Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Dangote hapa ameweza tu kuposti picha yake safi ambayo inamuonesha yuko kama mazingira fulani hivi ya ofisini na akiwa anaongea kama ana simu, lakini kuna picha zingine pia akiwa anacheza na laptop na nini. Unaona bwana, mama wa watu kapendeza kweli kweli. Lakini sasa kwenye maoni ya watu hapo ndo kumekuja kuleta shida. Watu bwana wamejawa na wingi wa makasiriko, kama ambavyo watu kwenye comment ambavyo wago wanasema kwamba bwana, unaonekana una hasira sana, kunywa maji mengi hasira zishuke. We bwana, unaonekana wewe utakuja kuwa mchawi wewe, kwa sababu umejawa na wivu mwingi sana. So hapa kama ambavyo unaziona hizo picha, lakini waje wakaja wakazizushia maneno. Huyu hapa anajiita mtoto wa mama, akaja akasema mamangu kipenzi, mimi nimekumisi sana. Mama Dangote akaja akasema nimekumisi pia. Huyu hapa anajiita Pointi Mashariki, Pointi Mashariki akaja akasema kwamba laptop unaweza kutumia au ndo mbwembwe za picha? Laptop hiyo mama unaweza kuitumia au ndo mbwembwe za picha? Huyu hapa akaja akasema hata kuchati WhatsApp, Facebook pamoja na IG nayo ni matumizi, sio mpaka ajue programu ambazo unazijua wewe, pumbavu. Hawa sasa ndo mashabiki wa Mama Dangote, wanasema kwamba Mama Dangote hata kama akitumia hiyo laptop kuchati WhatsApp, kuchati IG ambao ni Instagram, kuchati na Facebook, basi hayo ni matumizi yake, anamtosha. Kwa sababu kwamba hizo ni mbwembwe tu, hajui lolote hapo alipo. Kwa sababu kwamba anaweza kukutumia hata wewe pia, sio laptop tu. Shwai ni mkubwa. Kwamba Mama Dangote anaweza kukutumia mpaka wewe, sio laptop tu. Wasa kwamba kwani kuna ugumu gani mpaka watoto sasa hivi wanazitumia nowadays? Anasema bila kozi yoyote. Sembuse Mama Dangote mtoto wa mjini kabisa. Kwa sababu kwamba huo jamani ni uchokozi sasa. Kwa sababu kwamba haikuhusu, kanunue na wewe ujue kutumia. Kwa sababu kwamba hizo ni mbwembwe tu jamani. Umeingia saa kwamba ina ugumu gani sasa? Kwa sababu kwamba umemjibu mtu ambaye sio sahihi kujibiwa. Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema mimi nakupenda sana mno mama yetu. Kwa sababu kwamba fanya kama unabonyeza alafu mimi nitakupiga picha. Kwamba hapo lugha za mpiga picha na Mama Dangote naambiwa fanya kama unabonyeza mama alafu mimi nitakukaranga foto. Kwa sababu kwamba anaona ka red wine pembeni. Da, life ile bwana. Tumesahau kabisa kwamba Mama Dangote ndio yule ambaye alikuwa anapitia shida. Maisha yanabadilika ndugu zangu. Hata wewe ambaye aidha una shida kwa sasa hivi, huenda pale awali ulikuwa hauna shida. Kwa maisha yanabadilika badilika. So Mama Dangote awali alikuwa na shida, lakini Mungu kamjalia mtoto wake amepata pesa, sasa hivi anaishi kwa raha. Umeingia saa kwamba jamani, okay, huyu ameandika matangazo kwa saa kwamba nikiwa mkubwa nataka kuwa kama Mama Dangote. Bwana, kama ukiwa mkubwa unataka kuwa kama Mama Dangote, basi unayofanya pia upate mtoto ambaye atakuwa mkubwa kama Diamond Platnumz, basi hapo utakuwa kama Mama Dangote. Lakini kama utashindwa kupata mtoto ambaye atakuwa kama Diamond, basi hapo tunasema kwamba huwezi ukaishi maisha ambayo anayaishi Mama Dangote, kwa sababu yeye tayari kuna kijana wake pembeni ambaye anamletea pesa. Huyu mwingine sasa kwamba njoo DM nikupe mafanikio, achana na kuandika ukikuwa mkubwa. Sasa kwamba mwanangu, mafanikio hayapewi brother na mtu, kwamba mafanikio hayapewi na mtu brother, bali anatoka kwa Mungu tu. Na niseme tu asante kwa ukarimu wako. Kwa sababu kwamba cute mama mashallah. Kwa sababu kwamba Diamond come and see mama Kodsi. Anasema Mama Dangote pambe sana we mama yangu. Huyu mwingine anasema kwamba Diamond bwana, ulibahatika kupata mtoto mama mzuri sana. Kwa sababu kwamba mama unakula maisha, una shida yoyote.
Kwa sasa kwamba Mama Simba kama Mama Simba. Sasa kwamba kamuombe Mzee Abduli msamaha, uone siku hizi Konde Boy kaanza kumpita mwanao au mpaka unataka anguke kabisa. Haya bwana. Huyu hapa anasema kwamba Mama Dangote akamwombe Mzee Abduli msamaha kwa sababu siku hizi hata Makonda ameshaanza kumpita Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba umenoga sana mama yake. Kwa sababu kwamba sasa hivi msukule saizi msukule nimeukomesha mazoea ya kizidi ni kuichafua timu yetu. Okay, ni mashabiki wa Yanga. Unasema kwamba picha iko clear sana mama. Anasema anasemaje huyo? Anasema bado najiwazia tu. Hivi ni kwamba nyie wote mmeshapata vitanda. Okay, huyu ni tangazo. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Mama Dangote umewaka, Mwenyezi Mungu zidi kukulinda maishani. Kwa sababu kwamba mama kama mama mzaa chema. Sasa kwamba sasa anasemaje huyo? Muda mwingine Instagram bwana inakuaga kama mitindo, kama kitimoto. Anasema mimi sijui nataka kuzungumza nini, ila nia yangu mnifollow tu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hata kama hatujui kutumia lazima tuposti tu. Kwamba hata kama hatujui kutumia laptop lakini kwenye picha lazima itokee tu. Kwa sababu kwamba Mama Simba kama Mama Simba, kula bata mama la mama, umemlea mtoto wako kwa shida, sasa ni wakati wako. Kwamba Mama Simba kama Mama Simba, kula bata mama la mama, kwa sababu umemlea mtoto wako kwa shida. Kwa sababu kwamba wakuache miaka 800, kwani kumposti Zari lazima? Mama mkwe anahitaji kunyenyekewa. Mimi nakupenda tu unavyowapotezeaga wakikuzingua. Anasema kwamba timu Zari wanyamaze kabisa. Mama Dangote kumposti Zari sio lazima. Anasema kwamba yeye anapenda Mama Dangote anavyowapotezeaga wakizingua. Jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Zari the Boss Lady na tuliona ameposti picha safi kali, unaona bwana. Sasa watu wanadai kwamba mbona Mama Dangote hajamposti, lakini sio kesi. Sometime alikuwa na majukumu yake ya hapa na pale, so hakupata muda. So, unaweza ukasema kwamba kwa nini hakumposti, lakini baadaye ukaja kuona amemposti. Kwa sababu kwamba nyie hampo serious kabisa na biashara eti. Yaani mtu anakuja dukani unamwambia toka nje kwanza, tunakula hadi tumalize. Kwa sababu kwamba hivi mama, Kiingereza kweli unajuaga kweli au ndo Kiswahili lugha yetu? Sasa kwamba eti Sandro na yeye anajua kutumia laptop, maisha yanaenda kasi kweli kweli.